Malezi ya watoto siku hizi nao yana changamoto. Wazazi mlioko hapa, juzi nilikuwa naona sijui ni igizo, mtoto anamuuliza mama yake kwamba mama, hivi juzi kila ukiondoka unaniacha kwa dada au kwa dada jirani hapo. Akawa anamuuliza hivi, siku ukiondoka unaweza kumwacha baba kwa dada wa jirani? Akamuuliza, na wazazi naomba mnisikilize, unaweza? Mama akaangalia juu akamwambia hapana. Sasa mbona mimi unaniacha kila ukitaka kwenda mahali wanitupa tu mahali eh? Kwa nini huwezi kumwacha baba? Nachotaka kusema ni nini? Kwamba wazazi tumekuwa wepesi sana wa kuacha watoto wetu popote pale, kuachia watoto wetu kwa dada wa kazi muda mwingi bila kujali wanapata madhara gani. Wakati mwingine tunawachukua wadada wa kazi hatujui wametoka wapi, lakini unakuta, hatusemi kwamba tunajua tunafanya kazi, hatusemi kwamba usiende kazini, nenda kazini, lakini angalia ni muda wa kiasi gani unamwachia mtoto wako na watu ambao pengine huwezi kujua tabia zao, huwezi kujua nini kitampata, atalelewa katika mazingira gani. Ni ukweli kabisa usiopingika kwamba watoto wengi wanalelewa na wadada wa kazi kwa sababu ya ubize wetu, lakini hapo ndipo tunapoanza kupoteza maadili ya watoto, nidhamu ya watoto, na lazima tuone namna gani tunaweza, hata kama tuko bize kiasi gani, tujitahidi kuwa karibu na watoto. Namna gani tunaweza tukaboresha mazingira ya kuhakikisha kwamba pamoja na kwamba tunahitaji hao wasaidizi au watu wengine, lakini tusiwe wepesi sana wa kuwatupa watoto kwa watu ambao hatuna taarifa zao vizuri. Hatuna taarifa zao, maana yake nidhamu zao hatujui watafanywa nini, kwa sababu matukio ya ukatili, narudia tena, sisi ambao tunafuatilia matukio ya ukatili mengine mengi yanatokea kwa sababu ya wazazi kutokuwa na muda na watoto. Utakuta matukio yote ambayo sisi tumeyafuatilia, sehemu kubwa mtoto atakwambia nilibaki na mama yangu, na mama yangu naye akaenda kutafuta, kwa hiyo nikabaki nyumbani mwenyewe, nikawa nakaa kwa jirani, naona nikapelekwa kwa jirani, mama aliniacha wiki nzima na dada wa kazi na mazingira kama hayo. Hayo yote hayawezi kukupa mtoto ambaye amelelewa vizuri. Huo ndio ukweli usiopingika. Mtoto ambaye anapita katika mikono mingi, haangaliwi vizuri, lazima kuna tabia atavipata, anaweza kuonewa hata kama yeye mwenyewe yuko makini, lakini anaweza kuonewa asipate wa kumtetea. Kwa hiyo ni muhimu sana pia tuboreshe malezi, tushirikiane na walimu na sisi wenyewe kusimamia malezi ya watoto wakati wote. Mwalimu atafanya juu yake huku shuleni, akija nyumbani na wewe pokea kijiti, hakikisha kwamba unamkagua mtoto, unamfuatilia vizuri, na hakikisha kwamba muda wote pamoja na ubize wa kutafuta fedha na mali tulionayo, lakini watoto tuliowaleta duniani tunapata nafasi ya kukaa nao ili kuweza kukamilisha mchakato wa kuwalea.